Tanzania, roho zote za vurugu, kukosekana kwa amani na usalama zikapate kushindwa wakati wa uchaguzi katika jina la Yesu. Chukua mamlaka, haribu kila utendaji wa adui kutaka kutuinulia, kuzuia kwamba viongozi wanaostahili wasipate nafasi ya kuongoza na kusimamia taifa hili wakati kama huu. Pingana na hiyo kazi ya ibilisi kutaka kuinua wajumbe wake wa kinyume kwa ajili ya taifa na hata kinyume cha kanisa. Kila kazi za adui kinyume cha kanisa zikapate kuharibiwa na kushindwa katika jina la Yesu. Maanisha mpendwa, wewe ndio uliye na mamlaka ya kumwambia shetani toka hapa uende kule, na wala asiwezi kugeuza sauti yako. Wewe ndio uliye na mamlaka. Tumepewa mamlaka kukanyaga nyoka na nge katika ulimwengu wa roho, hakuna kitakachotudhuru. Pindua hiyo kazi ya ibilisi katika taifa, pindua kazi ya ibilisi katika kanisa la Mungu katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu tunaomba, amen. Ni wakati wa kumtolea Bwana. Hebu inua sadaka yako juu tuweze kuiombea. Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu kila kutoa kuliko kwema kwatoka juu kwa Baba wa mianga. Asante kwa sababu ya baraka ambazo umetia katika mikono yetu na katika kazi zetu na katika familia zetu. Tunaomba ya kwamba tunapoleta shukrani Bwana utaipokea, itatumika kwa ajili ya kusudi lako kuu katika jina la Yesu. Lakini kama ulivyosema utafungua madirisha ya mbinguni, tunaomba utaachilia baraka zako juu ya kila akutoleaye kwa moyo wa ukunjufu. Asiye na cha kutoa siku ya leo mbariki, awe na kitu cha kutoa wakati ujao. Kwa jina la Yesu tunaomba, amen. Tunapomtolea Bwana, hebu tujikabidhi mbele za Bwana kwamba siku ya leo Bwana atatuwezesha kuwa na upokeaji wa tofauti sawa sawa na jinsi ambavyo ametufundisha katika somo la kuchunguza maandiko, ya kwamba chochote ambacho ni kizuizi katika mioyo, katika fikra, hebu tukapate kuking'oa na kukiharibu katika jina la Yesu, ya kwamba Bwana atatuwezesha kuweza kulipokea neno lake kwa uelekevu wa moyo. Mwombee pia mtumishi atakayetumika na Bwana mahali hapa, ya kwamba Bwana atampaka mafuta mabichi kipekee kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya maisha yako hasa. Tuombe. Kwa jina la Yesu tunaomba, amen. Asante Mungu wetu wa mbinguni kwa ajili ya fursa ya kuomba ambayo tumekuwa nayo mbele zako. Neno lako linatuambia kwamba kila aombaye hupokea. Asante Bwana kwa sababu tumepokea mahitaji ya taifa, mahitaji ya kanisa na mahitaji yetu binafsi siku ya leo katika jina la Yesu. Tunapoendelea, endelea pamoja nasi kwa baraka zilizo kamilifu. Ni kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Amen. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya mchungaji napenda kuwakaribisha wote katika uwepo wa Bwana siku ya leo katika jina la Yesu. Kipekee nitambue uwepo wa wale ambao ni wageni wamekuja kwa mara ya kwanza miongoni mwetu. Naomba tutapunga mkono kama ni mara yako ya kwanza kwa katikati yetu. Pigie Bwana Yesu makofi, tunao wageni.
Si haba, wageni wengi wengi. Piga makofi mbele za Bwana kwa sababu ya wageni waliotutembelea. Amen. Amen. Wageni wetu tunatambua uwepo wenu, na kwa niaba ya mchungaji napenda kuwakaribisheni kwenye kanisa hili katika jina la Yesu. Pia tunayo furaha kuwatambulisha ratiba zetu mbalimbali za ibada. Siku ya leo ni siku ya Jumapili. Katika Jumapili za kawaida huwa tunakuwa na ibada mbili. Tunakuwa na ibada ya kwanza ambayo ni ibada ya Kiingereza saa 1:30 asubuhi, na ibada ya pili ambayo ni ibada ya Kiswahili inayoanza saa 4 kamili asubuhi. Na siku ya Jumatatu pia tunakuwa na mafundisho ya Biblia saa 10:30 katika makanisa ya wilaya. Hii ni wilaya mojawapo, lakini kuna wilaya nyingine nyingine katika mji wa Dar es Salaam. Mwenyeji wako atakwambia ni wilaya gani ambayo tunakutanika kwa ajili ya mafundisho ya Biblia siku ya Jumatatu saa 10:30 jioni. Tunajifunza Biblia kwa upana na kwa kina ili kuweza kujengeka. Lakini pia siku ya Alhamisi tunayo fursa ya ibada ya maombi na maombezi, lakini pia miujiza, uamsho na pia neno la uinjilisti inafanyika pia saa 10:30 jioni katika wilaya zetu mbalimbali. Pamoja na ibada ambayo leo mmehudhuria kwa neema ya Mungu, ibada maalum ambayo tumeifanya kuanzia saa 3 kwa sababu ya umaalum wake, ni ibada ya pamoja. Tunawakaribisheni sana katika ibada nyingine za katikati ya wiki na ibada za Jumapili zijazo. Tunachoomba ni kwamba isiwe ni mara ya mwisho leo kuja, bali iwe ni ya kwanza katika nyingi ambazo mtakuwa pamoja nasi, kwa sababu Mungu ametamka baraka kwa habari ya kanisa hili. Amen. Karibuni sana. Hebu tuwapigie wageni wetu makofi matatu ya shangwe. 1, 2, 3. Karibuni sana. Kipekee tunapenda kutambulishwa ratiba ya juma hili, ya kwamba ratiba yetu itaendelea kama kawaida, isipokuwa siku ya Jumanne hatutakuwa na mkutano wa viongozi mahali hapa, ila ratiba nyingine itasalia kama ambavyo ni kawaida. Ijumaa tutakuwa na mkesha wetu, lakini pia siku ya Jumamosi tutakuwa na mkutano wetu wa watendakazi, na hali kadhalika Jumatatu na Alhamisi tutakuwa na ibada zetu kama kawaida. Wakati tutakwenda kwenye usomaji wa neno la Mungu, kwa neema ya Mungu tunasoma kitabu cha Yohana sura ile ya 7. Injili ya Yohana, na leo tunaangalia ile sura ya 7. Naomba tufungue Biblia zetu tunapoingia katika usomaji. Injili ya Yohana sura ya 7. Tuombe. Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya nafasi hii ya kulisoma neno lako. Tunaomba uyafumbue macho yetu tuyaone maajabu yatokayo katika sheria yako. Na Bwana utufundishe na kuyaacha maarifa yako yakitenda kazi katika maisha yetu. Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Injili ya Yohana, na tunaangalia ile sura ya 7. Na baada ya hayo Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya, maana hakutaka kutembea katika Uyahudi, kwa sababu Wayahudi walikuwa wakitafuta kumuua. Na sikukuu ya Wayahudi, sikukuu ya vibanda, ilikuwa karibu. Basi ndugu zake wakamwambia, ondoka hapa uende Uyahudi, wanafunzi wako nao wapate kuzitazama kazi zako unazozifanya. Kwa maana hakuna mtu afanyaye neno kwa siri, naye mwenyewe ataka kujulikana. Ukifanya mambo haya, basi jidhihirishe kwa ulimwengu. Maana hata nduguze hawakumwamini. Basi Yesu akawaambia, haujafika bado wakati wangu, ila wakati wenu siku zote upo. Ulimwengu hauwezi kuwachukia ninyi, bali unichukia mimi, kwa sababu mimi naushuhudia ya kuwa kazi zake ni mbovu. Kweeni ninyi kwenda kula sikukuu, mimi sikwei bado kwenda kula sikukuu hii, kwa kuwa haujatimia wakati wangu. Naye alipokwisha kuambia hayo, alikaa vivi hivi huko Galilaya. Hata ndugu zake walipokwisha kukwea kuiendea sikukuu, ndipo yeye naye alipokwea, si kwa wazi, bali kana kwamba kwa siri. Basi Wayahudi wakamtafuta kwenye sikukuu akisema, yuko wapi yule? Kukawa na manunguniko mengi katika mkutano juu yake. Wengine wakasema ni mtu mwema, wengine wakasema sivyo, bali anawadanganya makutano. Walakini hakuna mtu aliyemtaja waziwazi kwa sababu ya kuwaogopa Wayahudi. Hata ikawa katikati ya sikukuu, Yesu alikwea kuingia hekaluni akafundisha.
Wayahudi wakastaajabu wakisema, amepataje huyu kujua elimu ambaye hakusoma? Basi Yesu akawajibu akasema, mafunzo yangu si yangu mimi, ila ni yake yeye aliyenipeleka. Mtu akipenda kuyatenda mapenzi yake atajua habari ya yale mafunzo, kwamba yatoka kwa Mungu au kwamba mimi nanena kwa nafsi yangu tu. Yeye anenaye kwa nafsi yake tu hutafuta utukufu wake mwenyewe, bali yeye anayetafuta utukufu wake aliyempeleka, huyo ni wa kweli, wala ndani yake hamna udhalimu. Je, Musa hakuwapa torati? Wala hakuna mmoja wenu aitendaye torati? Mbona mnataka kuniua? Mkutano wakajibu, ama una pepo? Ni nani anayetafuta kukuua? Yesu akajibu akawaambia, mimi nalitenda kazi moja, nanyi nyote mnaistaajabia. Musa aliwapa tohara, lakini si kwamba yatoka kwa Musa, bali kwa mababa. Nanyi siku ya Sabato humtahiri mtu. Basi ikiwa mtu hupashwa tohara siku ya Sabato, ili torati ya Musa isije ikavunjika, mbona mnanikasirikia mimi kwa sababu nalimfanya mtu kuwa mzima kabisa siku ya Sabato? Basi msihukumu hukumu ya macho tu, bali ifanyeni hukumu iliyo ya haki. Basi baadhi ya watu wa Yerusalemu wakasema, je, huyu siye wanayemtafuta ili wamuue? Na kumbe anena waziwazi, wala hawamwambii neno. Yamkini hao wakuu wanajua hakika ya kuwa huyu ndiye Kristo. Lakini huyu twamjua atokako, bali Kristo atakapokuja hakuna ajuaye atokako. Basi Yesu akapaza sauti yake hekaluni akifundisha na kusema, mimi mnanijua, na huko nitokako mnakujua. Wala sikuja kwa nafsi yangu, ila yeye aliyenipeleka ni wa kweli, msiyemjua ninyi. Mimi namjua kwa kuwa nimetoka kwake, naye ndiye aliyenituma. Basi wakatafuta kumkamata, lakini hakuna mtu aliyeunyosha mkono wake ili kumshika, kwa sababu saa yake ilikuwa haijaja bado. Na watu wengi katika mkutano wakamwamini wakasema, atakapokuja Kristo, je, atafanya ishara nyingi zaidi kuliko hizi alizozifanya huyu? Mafarisayo wakawasikia makutano akinungunika hivi juu yake. Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakatuma watumishi ili wamkamate. Basi Yesu akasema, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi, kisha naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka. Mtanitafuta wala hamtaniona, nami nilipo ninyi hamwezi kuja. Basi Wayahudi wakasemezana, huyu atakwenda wapi hata sisi tusimuone? Ati atakwenda kwa utawanyiko wa Yunani na kuwafundisha Wayunani? Ni neno gani hilo alilolisema, mtanitafuta wala hamtaniona, nami nilipo ninyi hamwezi kuja? Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Basi wengine katika mkutano walipoyasikia maneno hayo walisema, hakika huyu ndiye nabii yule. Wengine walisema, huyu ndiye Kristo. Wengine wakasema, je, Kristo atoka Galilaya? Andiko halikusema kwamba Kristo atoka katika uzao wa Daudi na kutoka Bethlehem, mji ule aliokaa Daudi? Basi kukaingia matengano katika mkutano kwa ajili yake. Baadhi yao wakataka kumkamata, lakini hakuna mtu aliyenyosha mikono yake ili kumshika. Basi wale watumishi wakawaendea wakuu wa makuhani na Mafarisayo, nao wakawaambia, mbona hamkumleta? Wale watumishi wakajibu, hajanena kamwe mtu yeyote kama huyu anavyonena. Basi Mafarisayo wakawajibu, je, ninyi nanyi mmedanganyika? Ni nani katika wakuu amwaminie au katika Mafarisayo? Lakini makutano hao wasioifahamu Torati wamelaaniwa. Akawaambia Nikodemo, naye ni yule aliyemwendea zamani, maana ni mmoja wao. Je, Torati yetu humhukumu mtu kabla ya kumsikia kwanza na kujua atendavyo?
Wakajibu wakamwambia, je, wewe nawe umetoka Galilaya? Tafuta ukaone ya kuwa kutoka Galilaya hakutokea nabii. Bwana aubariki usomaji, usikiaji na utendaji wa neno lake. Amen. Kwaya, karibuni.
Nawe gusa vazi la Yesu, utawekwa huru. Nguvu ya wokovu sasa itakuhuisha.
Nawe
Nawe gusa vazi la Yesu, utawekwa huru. Nguvu ya wokovu sasa itakuhuisha.
Aligusa tupindo la vazi la Yesu kwa siri, mara kaona amekwisha pona, tendo la ajabu.
nawe
Nawe gusa vazi la Yesu, utawekwa huru. Nguvu ya wokovu sasa itakuhuisha.
nawe
Nawe gusa vazi la Yesu, utawekwa huru. Nguvu ya wokovu sasa itakuhuisha.
Alikuja kwa kutetemeka, alijua Bwana, mara kaona amekwisha pona, tendo la ajabu.
nawe
Nawe gusa vazi la Yesu, utawekwa huru. Nguvu ya wokovu sasa itakuhuisha.
nawe
Nawe gusa vazi la Yesu, utawekwa huru. Nguvu ya wokovu sasa itakuhuisha.
Yesu kamwambia usihofu, imani imekuponya. Ama nina furaha ya ajabu virija moyoni.
nawe
Nawe gusa vazi la Yesu, utawekwa huru. Nguvu ya wokovu sasa itakuhuisha.
nawe
Nawe gusa vazi la Yesu, utawekwa huru. Nguvu ya wokovu Itakuisha.
Nimguse, Nimguse Yesu, nimguse anapopita, ili nikifuata wengine watamjua, watapata uzima.
Nimguse Nawe gusa vazi la Yesu, utawekwa huru. Nguvu ya wokovu sasa itakuhuisha. Nawe gusa vazi la Yesu, utawekwa huru. Nguvu ya wokovu sasa itakuhuisha.
Mguso kanigusa,
Kanipa raha moyoni, jambo jipya ninajua, kanigusa
ni mzima.
Mguso kanigusa, kanipa raha moyoni, jambo jipya ninajua, kanigusa
ni mzima.
Nawe gusa vazi la Yesu, utawekwa huru. Nguvu ya wokovu sasa itakuhuisha. Nawe gusa vazi la Yesu, utawekwa huru. Nguvu ya wokovu sasa itakuhuisha.
Utamgusa Bwana nawe utawekwa huru. Utahuishwa. Nasema utahuishwa, na baraka tele za Bwana zitakuwa juu yako na yangu kwa jina la Yesu. Nilipokuwa bado niko kwenye fani ya utabibu, nilikuwa mzee mmoja bingwa wa mifupa. Alikuwa anatoka hospitali ya St. Bartholomew London, na alikuwa anakuja kutembelea maeneo mbalimbali ambayo alikuwa amekwisha kufanya kazi. Yeye ni surgeon ambaye alikuwa amefanya kazi muda mrefu. Akija kwenye mahospitali mbalimbali, hakimbilii moja kwa moja kwenda theater, anaingia kwenye wodi ya wagonjwa wa matatizo ya mifupa na anatafuta mgonjwa mmoja ambaye hajatibiwa mwenye tatizo la mfupa, yeyote tu yule atakayehitaji upasuaji au la. Sasa alipokuja tukiwa pale, akamkuta kijana mmoja ambaye tulikuwa bado hatujarudishia mfupa wake, ulikuwa umeteguka wa kiiko cha mkononi. Akasema basi huyu huyu chukueni, pelekeni kwenye theater ndogo. Akatumia maarifa kidogo sana kurudisha hii mifupa katika mahali pake. Mikono yake ilikuwa tayari imeshaathirika na baridi yabisi. Mikono yake yule daktari bingwa imekuwa imeathirika sana. Lakini alivyorudisha ule mkono kuweka sawasawa, tekniki aliyotumia Ilitutoa jasho sote kwa sababu sisi lazima utumie maguvu mengi na kadhalika. Lakini yeye kwa uzoefu wake alipobonyeza ile mifupa na madole dole yake yale ya kiutu uzima na kuweka sawa sawa, tulishangaa. Lakini alipomalizia kulifunga lile hogo baada ya hapo, utafikiri mashine imefungwa. Mpaka leo sitasahau, sijawahi kufunga mhogo namna ile. Aliweka sawa sawa mkono wa yule kijana na kuweka lile hogo vizuri kwa namna ambayo ilibaki kuwa gumzo kwa miezi kadhaa. Utendaji wake usiokuwa wa kawaida. Mchana wa leo tuna mtumishi wa Bwana Mchungaji Emmanuel Obe. Ametembea na baba yetu katika Bwana Pastor Dr. W.F. Kumuyi kwa muda mrefu sana. Kama sio kati ya wale waanzilishi, basi ni katika watu wa mwanzo mwanzoni wa huduma hii. Na Bwana amekuwa akimtumia kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Zile sehemu ngumu ngumu za huduma ndio ambapo mtumishi wa Bwana amekwenda, na mahali popote pazima zima moto kunapokuwa na athari na mambo ya ajabu ajabu, ndipo mtumishi wa Bwana huyu anakwenda na kuweka mambo sawa sawa. Uzoefu wake si wa kawaida, sema amen. Makofi kwa Bwana Yesu, asante. Sasa leo sijui aya gani atakayochukua, lakini ataichukua aya ya kawaida tu, lakini msubiri Roho wa Bwana anakupeleka kiwango kingine. Kwa hivyo kwa heshima na taadhima naomba tusimame napomkaribisha mtumishi wa Bwana Mchungaji Emmanuel Obe, Nairobi, Kenya. You're welcome, sir.
Amen. Amen.
Amen.
Now, if you stand before a mirror,
Ukikaa mbele ya kioo, kioo kikubwa,
a big mirror, who do you see?
unamwona nani?
You see yourself.
Unajiona mwenyewe.
That's what we are talking about today.
Ndicho tunachokwenda kufanya leo.
God wants to see himself in you.
Mungu anataka ajione kwako.
That's the whole reason for creation. That's the whole reason for redemption.
Hiyo ndio sababu kubwa kabisa ya uumbaji na ndio sababu kubwa kabisa ya ukombozi.
But we need to go to the Bible together to see it.
Tunapaswa kwenda kwenye Biblia kwa pamoja na kuona.
Let us pray.
Tuombe.
Our Father,
Baba yetu,
we thank you for this assembly.
tunakushukuru kwa ajili ya kusanyiko hili.
We ask you to reveal ourselves to us and yourself to us.
Tunaomba utufunue kwetu kwa nafsi zetu, lakini pia ujifunue wewe katika nafsi zetu pia.
When you did that to Isaiah, there was a change in his life.
Ulizungumza na Isaya juu ya badiliko katika maisha yake.
We pray for a transformation in our lives.
Tunaomba kwa ajili ya badiliko katika maisha yetu.
In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu tunaomba.
Amen.
Amen.
Today, I want to speak about the purpose and expectation of God in redemption.
Tunaangalia ujumbe unaosema kusudi na matarajio ya Mungu katika ukombozi.
What's the purpose of redemption? And what's God expecting from me, from you, from us?
Ni nini kusudi la ukombozi? Na ni nini matarajio ya Mungu katika maisha yangu na yako na katika maisha yetu?
At the very beginning, God said, let us make man in our own image.
Mungu alipokuwa anaumba alisema, na tufanye mtu kwa mfano wetu.
That is Genesis chapter 1, verse 26.
Hiyo ni Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26.
And the Bible testified that it's in the image of God that he created man. And he created them male and female in his image.
Na Biblia inatuambia wazi ya kwamba ni katika sura ya Mungu, Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke, aliwaumba kwa sura yake.
But let me first of all explain something.
Hebu nielezee kitu kabla.
When we say image of God,
Tunaposema sura ya Mungu,
we do not mean that God looked like women and has long hair.
haimaanishi kwamba Mungu anafanana na wanawake wenye nywele ndefu.
We do not mean that God looked like men and his voice is masculine.
Na haimaanishi kwamba pia Mungu anafanana na mwanamume ambaye ana bezi kubwa.
The Bible is not referring to physical appearance.
Biblia haizungumzi juu ya muonekano wa kimaumbile, muonekano wa nje.
The Bible is talking about the attributes and the nature of God.
Biblia inazungumza juu ya sifa na juu ya asili ya Mungu.
The way he thinks, the holiness of his life,
Jinsi anavyofikiri, utakatifu wa maisha yake,
his compassion and love,
huruma yake na upendo wake,
his kindness, his willingness to forgive.
wema wake na utayari wake wa kusamehe.
Those are the attributes the Bible is describing as the image of God.
Hizo ndizo sifa ambazo Mungu anazitaja kama sura ya Mungu.
And those attributes are not found any other place but in man.
Na hizo sifa hazipatikani kwa mtu mwingine awaye yote au kiumbe kingine chochote kile isipokuwa ni katika mwanadamu.
But you know the story of what happened, and there was a fall.
Nani anayejua nini kilitokea mpaka ukawa kuna anguko?
The image was tampered with.
Ile sura ya Mungu iliharibiwa.
The appearance was still there. Adam still looked like Adam. Eve still looked like Eve, but something was missing.
Muonekano haukubadilika. Adam alibakia kuwa ni Adam, Eva akabakia na sura ya Eva, lakini kitu fulani kiliondoka katika maisha yao.
The compassion, the love, the holiness, the pureness has been affected.
Ile huruma, ule upendo, ule utakatifu na usafi viliathirika.
That's what brought about redemption.
Hicho ndicho kilichosababisha ukombozi uje.
And from that word redeem is to bring back.
Na lile neno kukomboa maana yake ni kurejesha.
So when we say you are born again, what we're actually saying is that you are restored to what has been lost.
Tunaposema umeokoka, umezaliwa mara ya pili, maana yake ni kwamba umerejeshwa kwenye ile sura ambayo ilikuwa imepotea.
But if God looks at you and he cannot see that image, that attribute, that love, that compassion, it means that something is still wrong.
Ikiwa Mungu anakutazama na haoni zile sifa zake na ile tabia yake katika maisha yako, maana yake kuna kitu, kuna mushkeli katika maisha hapo.
But before we go deep into the Word of God,
Kabla hatujaingia kwa kina kwenye neno la Mungu,
in Genesis chapter 3,
katika Mwanzo sura ya 3,
God said the seed, verse 15, the seed of the woman will bruise the head of the tempter, the devil.
Biblia inasema mahali pale ya kwamba uzao wa mwanamke utakwenda kukanyaga au kuweza kuponda uzao wa nyoka.
The woman was judged.
Mwanamke alihukumiwa,
Adam was judged.
Adam naye alihukumiwa,
The devil was cursed.
lakini shetani alilaaniwa.
But then before that program ended, before that scenario ended,
Lakini kabla ya ile kazi kuisha, ile shughuli ya siku ile kuisha,
the Bible revealed that God clothed Adam and Eve with a kind of skin of an animal.
Biblia inatuambia kwamba Mungu aliwavika Adam na Eva kwa ngozi ya mnyama.
Of course, before that could happen, there will have been the killing of that animal.
Kabla ya ngozi kutumika, lazima mnyama aliuawa kwanza.
Are you following my story?
Je, unafuatilia hadithi yangu?
Because I like to do what I am taught.
Napenda kufanya nilichofundishwa.
And our teacher today says we should start with illustration, with explanation, with picture, with parable.
Na mwalimu wetu leo amesema kwamba ni muhimu tuanze na mifano na vielelezo na hadithi mbalimbali.
So in obedience to what he taught me, let me do it.
Kwa hiyo kwa kutii kile ambacho amenifundisha, hebu ngoja nitumie hizo hadithi sasa.
And so there was a shedding of blood to clothe Adam and Eve.
Kwa hiyo kulikuwa na kumwagika kwa damu kwa ajili ya kumvika Adam na Eva.
That's the beginning of sacrifice, either in the Old Testament until in the New Testament.
Huo ulikuwa ndio mwanzo wa sadaka, mwanzo wa kafara toka Agano la Kale hata Agano Jipya.
God said in Leviticus 17, verse 11,
Katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 17 mstari wa 11,
say the life is in the blood.
Bwana anasema ya kwamba uzima, uhai upo katika damu.
When you come to Hebrews chapter 9, verse 22,
Ukija katika Waebrania sura ya 9 mstari wa 22,
it says, without shedding of blood, there's no forgiveness, no remission, no restoration.
anasema pasipo kumwagika damu hakuna ondoleo.
All that is a process to bring you, me, us back into the lost image.
Haya yote yalitendeka ili mimi na wewe, sisi sote kwa pamoja turejeshwe katika ile sura iliyopotea.
So as we look at the purpose and expectation of God in our redemption,
Tunapoangalia kusudi na matarajio ya Mungu katika ukombozi wetu, jambo
number one, we want to explore the purpose and God's expectation. What is the purpose and what's God expecting?
la kwanza tunahitaji kuchunguza kusudi na matarajio ya Mungu katika ukombozi wetu.
It's like a student wanting to know what is expected of me in the school.
Ni kama mwanafunzi ambaye anajulishwa ya kwamba nini kinatarajiwa kwake katika shule.
It's like somebody say, the employment, what is expected of me as a staff?
Ni kama mwajiriwa ambaye anasema ya kwamba nimeajiriwa kuingia katika kujiunga na kampuni fulani. Nini matarajio ya kampuni kwangu mimi?
Point one, exploring the purpose and expectation of God in our redemption.
Jambo la kwanza ni kuyachunguza makusudi na matarajio ya Mungu katika ukombozi wetu. Kuyachunguza makusudi na matarajio ya Mungu katika ukombozi wetu.
If God has a purpose, God is expecting.
Mungu analo kusudi. Mungu anatarajia.
If his purpose and his expectation is not fulfilled,
Kama kusudi lake na matarajio yake hayajatimizwa,
all about redemption will be a waste.
mambo yote kuhusu ukombozi yatakuwa ni kupoteza rasilimali.
That brings us to the second point.
Hii inatuambia jambo la pili.
Experiencing God's purpose, God's expectation in our redemption.
Jambo la pili tunaangalia kupata ujuzi wa makusudi na matarajio ya Bwana katika maisha yetu.
When you are restored to his image,
Unapokuwa umerejeshwa katika sura yake,
and I am restored to his image, and as you look at the mirror and see yourself,
nimerejeshwa kwenye sura yake sasa. Na kama unavyojiangalia kwenye kioo ukajiona mwenyewe,
and Jesus look at you and see himself,
na Yesu anakutazama anajiona mwenyewe,
then his sacrifice is not in vain.
basi dhabihu yake inakuwa sio bure kwako.
But if that does not happen,
Lakini kama hilo halitokei,
the story, I'm born again, I am sanctified, I have Holy Ghost, will be a waste.
hadithi zote nimeokoka, nimetakaswa, nimejazwa Roho Mtakatifu ni upotevu mtupu.
So number one, what does God expect?
Kwa jambo la kwanza, Mungu anatarajia nini?
Number two, how do I become? How do I experience what God expects?
Jambo la pili, ninapataje ujuzi wa yale matarajio ya Mungu katika maisha yangu?
Then number three, what benefit, what blessings is there for me to become what God expects?
Na jambo la tatu, ni baraka zipi ninazozipata ninapokuwa kama Mungu anavyonitaka niwe?
Enjoying the promise and expectation of God in our redemption.
Kufurahia ahadi na matarajio ya Mungu katika ukombozi wetu.
So the main topic is the purpose of God and the expectation of God in our redemption.
Kufurahia ahadi na matarajio ya Mungu. Kwa hiyo somo kubwa linasema kusudi na matarajio ya Mungu katika ukombozi wetu.
I am reading Genesis chapter 1 verse 26.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26.
We will run through the Bible together, so I will expect you to open your Bible so that you will not say, he said. You will know that that's what God said.
Tutasoma kwa pamoja, takimbia katika maandiko kadha wa kadha. Naomba ufungue Biblia pamoja nami ili usiseme kwamba alisema, bali ujue kwamba Mungu amesema.
Verse 26.
Mstari wa 26.
And God said, let us make man in our, tell me, image.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa, niambie, mfano wetu.
Then look at verse 27.
Mstari wa 27.
So God created man in his own what? Image.
Mungu akaumba mtu kwa nini? Kwa mfano wake.
But we know the story of what happened and the image was lost.
Na tunajua nini kilitokea mpaka ile sura ikapotea.
Man is no longer a reflection of the character of God, the attitude of God, the behavior of God.
Mwanadamu si sura ya Mungu tena. Sio haakisi ile tabia ya Mungu, haakisi zile fikra za Mungu au mtazamo wa Mungu.
Anytime I say man,
Kila wakati tunaposema mtu,
I'm not talking of those who wear trousers.
Sizungumzi juu ya wale wanaovaa suruali, man, hapana.
I'm talking of both gender.
Nazungumza juu ya jinsia zote mbili.
We say it's generic. The common name of human being is man.
Tunasema kwamba ni jina la jumla la mwanadamu ya kwamba anaitwa mtu, anaitwa mtu.
Because that's how God called them. He said, let us make man in our image.
Ndivyo jinsi ambavyo Mungu alisema na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
And when it has been done, the Bible says, male and female made he them.
Lakini baada ya pale akasema akawaumba mwanamume na mwanamke, akawaumba.
Because I wouldn't want the women to say, today the preacher came to speak to our husbands.
Na sitaki wanawake waseme kwamba leo mtumishi amekuja kuongea na wanaume, waume zetu, kuja kuongea na waume zetu.
We are addressing both male and female.
Tunazungumza habari ya wanaume na wanawake kwa pamoja.
And so you can see what God intended and what God did.
Kwa hiyo na tumeona kitu ambacho Mungu alikusudia na kitu ambacho alikitenda.
And the fall of man affected the program, but did not stop it.
Na tunaona kwamba kuanguka kwa wanadamu kuliweza kuathiri ule utaratibu wa Mungu, lakini hakukukomesha ule mpango wa Mungu.
One thing you will discover is that evil began to multiply,
Tunachoona mahali pale kwamba maovu yalianza kuzidi.
taking man and woman farther and farther away from God's image.
Hayo maovu yakamfanya mwanadamu awe mbali sana sana na ile sura ya Mungu.
The Bible said the world was full of violence.
Biblia inasema ya kwamba dunia ilikuwa imejaa udhalimu.
And God is not accustomed to that. That's not the image of God. Violence is not his program. It's not his plan.
Na tunaona ile dhuluma sio sura ya Mungu, sio mpango wa Mungu.
The world was filled with wickedness.
Dunia ilikuwa imejawa na ubaya.
If you read in Genesis chapter 6, verse 5 and 6, you will see that story there.
Utaona ile hadithi katika Mwanzo sura ya 6 mstari wa 5 na wa 6.
It is not today that wickedness started.
Sio leo maovu yalianza.
It has been there because there is an enemy that is dragging man and woman away from who he or she should be.
Maovu yamekuwepo tangu zamani, kwa sababu yuko adui ambaye anamburuza mwanadamu kumpeleka mbali zaidi na ile sura ya Mungu na matarajio ya Mungu.
Unfortunately, we seem to accept it.
Kwa bahati mbaya tumekubaliana na hali hiyo.
And so we see fighting and violence between husband and wife. It shouldn't be.
Na tunaona sasa kuna mapigano, mapambano kati ya mume na mke wake, mwanamume na mwanamke wanapambana.
We see conflict between friends. It shouldn't be.
Tunaona kuna ugomvi kati ya marafiki ambao haukupaswa kuwa.
We see trouble in the school. It shouldn't be.
Tunaona migomo katika mashule ambayo haipaswi kuwepo.
And all the segment of society was filled with what is not according to the plan of God.
Tunaona jamii nzima imejawa na yale ambayo hayakuwa ni mpango wa Mungu.
And if I borrow the language of Jesus Christ, he said, you planted something good, but what we are seeing now is bad.
Na nikiazima ile lugha ya Kristo, Yesu alisema ya kwamba mkulima alipanda mbegu njema lakini yakaota magugu, mambo mabaya yakatokea.
And Jesus said, an enemy has done this.
Na Biblia inasema vizuri, Yesu anasema ya kwamba adui ndiye aliyetenda haya.
Honestly speaking, will you like the enemy to continue to do evil that God hates, God did not want in your life?
Swali la kujiuliza ni kwamba je, utapendelea kuona adui akileta maovu ambayo Mungu hakuyapanga katika maisha yako? Je, utapenda kuendelea na mpango wa adui?
Somebody say, why are you so angry? Why are you so angry?
Mtu anamuuliza mwenzake, kwani umekasirika sana?
Say, leave me alone. That's my nature.
Anasema hiyo ndio asili yangu.
But that's not the image of God.
Lakini hiyo sio sura ya Mungu.
That's not the nature of God.
Hiyo sio asili ya Mungu hiyo.
Why are you fighting?
Kwa nini unapigana?
Leave me alone. He offended me.
Niacheni, amenikwaza huyu.
All the record we knew about heaven, there's no fighting there. The only one that causes fighting there is called Lucifer. He was thrown out.
Na katika historia yote ya mbingu hakuna mapigano mbinguni. Aliyesababisha mapigano tu ni mmoja tu ambaye ni Lucifer, na Mungu akamtupa.
So when you see that anger,
Unapoona ile hasira,
When you see that hatred, and you see that unforgiving, the jealousy, and all those things that are common to you, to me, to us, human beings,
Unapoona ile chuki, unapoona kutokusamehe, unapoona wivu na mambo yote yale ambayo unaona kwamba ni ya kawaida kwako, kwangu na kwetu kama wanadamu,
heaven is not pleased with it.
mbingu haiyafurahii,
And you and I should not be pleased with it.
na mimi na wewe hatupaswi kuyafurahia pia.
Husband and wife should not be pleased with it.
Mume na mke hawapaswi kuyafurahia hayo,
Because that's not the image, that's not the nature of God, that's not the program of God, the plan of God.
kwa sababu hiyo sio sura ya Mungu, sio muonekano wa Mungu, wala sio mpango wa Mungu kwa mwanadamu.
It is when we know what is right, we'll be able to know and point out what is not right.
Ni pale tunapojua lililo jema ndipo tutakapoweza kusema kwa uhakika ni lipi si jema.
Is wickedness part of the nature of God? Tell me the answer.
Je, udhalimu ni sehemu ya sura ya Mungu? Niambie jibu.
Okay, if it's not there and you have it, then something's wrong with you. Am I right?
Na kama sio mpango wa Mungu na hiyo sura mbaya na huo uovu unao katika maisha yako, maana kuna kitu ambacho si sahihi katika maisha yako, kuna mushkeli hapo.
You see, when we talk of violence, it used to be out there. But nowadays we are hearing violence among the church people, that the husband or the wife is going to court. They want to fight divorcement. They want to separate. And we say, why? That's not the nature of God. That's not the plan of God.
Tunapoona dhuluma, tunajua kwamba dhuluma inapaswa kuwa nje huko, lakini inakuwaje kwamba hata ndani ya kanisa sasa inatajwa dhuluma kati ya mume na mke na mpaka wanapanga kuachana? Inakuwaje sasa?
You see, there were sacrifices in the Old Testament.
Kulikuwa na dhabihu mbalimbali katika Agano la Kale.
But those sacrifices did not bring back the image of God, the nature of God into their heart, into their lives.
Zile dhabihu zote walizozitoa katika Agano la Kale hazikufanikiwa kuleta ile sura ya Mungu katika maisha yao, katika mioyo yao.
That's what brought Jesus Christ into the picture.
Hiyo ndio iliyomfanya Yesu aje hatimaye.
That's why we call him Redeemer.
Ndio maana tunamuita yeye ni mkombozi.
The one that is to bring or brought us back.
Yeye ndiye anayeturejesha.
And he wants to ensure the restoration of the lost image.
Na yeye anataka hakikishe kwamba kumekuwa na urejesho wa ile sura iliyopotea.
Look at 2 Peter chapter 1, verse 4.
Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 4.
Many times we compare ourselves with one another.
Petro wa pili sura ya kwanza. Mara nyingi watu wanajilinganisha sisi wenyewe kwa wenyewe.
And you say, it's better than so and so, I'm better than so and so. You are missing it.
Unasema mimi ni bora kuliko fulani na fulani.
If you compare two goats together, you may not see too much difference.
Ukiwalinganisha mbuzi wawili utaona tofauti kubwa.
So if you are comparing yourself with him or her, you will not see much difference.
Unapojilinganisha wewe na yeye utaona tofauti kubwa sana kati yenu.
He is wrong, you are wrong. So how will you see difference?
Yeye amekosea na wewe umekosea, utaonaje tofauti sasa?
2 Peter chapter 1, look at verse 4.
Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 4.
Whereby are given unto us exceeding great and precious promises, that by this ye might be partaker of divine nature, divine image, divine picture.
Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, maana yake asili ya Mungu.
He said this is what he did so that you, I, us can come back to that image that was lost.
Anasema hiki ndicho alichokifanya ili mimi na wewe na sisi tuweze kurejeshwa katika ile sura ambayo ilipotea.
Let the Bible help us further.
Hebu Biblia itusaidie zaidi.
You know that we read in Genesis chapter 1 verse 26.
Unakumbuka tulisoma Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26,
And it says, let us make man in our image.
ambao anasema na tumfanye mtu kwa sura yetu.
And verse 27 said, in the image of God he made them.
Na mstari wa 27 anasema na kwa sura ya Mungu, Mungu aliwaumba.
We have talked about what happened in between.
Tunaangalia nini kimetokea katikati.
But after Calvary, After Calvary,
Lakini baada ya kuwafunika, baada
what is the plan, the purpose, the expectation of God?
ya Calvary, nini kusudi na nini matarajio ya Mungu?
Did God change a little?
Hivi je, Mungu amebadilika kidogo?
Did God edit or adjusted his program?
Hivi je, Mungu alibadilisha mpango wake?
Did God say, no, it's not possible again for man and woman to have my nature, my image?
Hivi je, Mungu alisema haiwezekani tena mwanamume na mwanamke kuwa na sura yangu?
What actually is in redemption? That's what we're asking.
Ni nini hasa kilichopo katika ukombozi? Ndilo swali la kujiuliza.
Let's Romans chapter 8.
Warumi sura ya 8.
We are talking about the image that was lost.
Tunaangalia sura ambayo ilipotea.
Is it to be restored? Is it possible? Is that the plan of God?
Hivi je, inapaswa kurejeshwa? Inawezekana kurejeshwa? Je, ndio mpango wa Mungu?
Does God have the ability to restore me, you, to who you ought to be, who I ought to be?
Hivi je, Mungu anaweza kunirejesha mimi, kukurejesha wewe, kuturejesha sote kwa ile sura ambayo tulipaswa kuwa nayo?
Because until I am no more satisfied with traces of anger, violence, unforgiving, all those dirty things that we call whatever it is, if they are there, and I do not see the difference between me and who God wants me to be, we will accept it's normal.
Kama sioni shida, kama sioni kwamba kuna tatizo pale anapogundua kwamba kuna chenga chenga za sura ambayo Mungu haitarajii katika maisha yangu, unajua nitakubali hali yangu kana kwamba ni ya kawaida.
People say, to err is man. But is that the plan of God?
Wanadamu wanasema kwamba kukosea ndio ubinadamu wenyewe.
To be angry, he offended me. Is that the plan of God?
Anasema kukasirika amenikwaza. Je, huo ndio mpango wa Mungu kweli?
The question you are asking is this.
Swali tunalojiuliza ni hili:
What is in my life
nini kilichopo katika maisha yangu
that is not supposed to be there?
ambacho hakipaswi kuwepo?
What is in my life that is not according to the plan, purpose of God?
Nini kipo katika maisha yangu ambacho si sawa sawa na kusudi na matarajio ya Mungu?
Romans 8:29.
Warumi 8:29.
Romans 8:29.
Warumi 8:29.
For whom he did foreknow, also he did predestinate to be conformed to the image of his Son.
Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake.
That is, as he's calling you, calling me, calling us into repentance, the purpose is to become like his Son.
Anapotuita kwenye toba, lengo lake ni kwamba tufanane na mwanawe.
It means God has not changed his purpose and his plan.
Basi natuambia kwamba Mungu hajabadilisha mpango wake na kusudi lake.
And if I want to enjoy eternity in his kingdom,
Na kama nataka ni ufaidi ule umilele katika ufalme wake,
I will need to seek to comply, conform to his image.
ni lazima nikubaliane na nitafute kufanana na ile sura yake.
When he said, be ye holy,
Anaposema iweni watakatifu,
he's saying the same thing, be like him.
maana yake anasema uwe kama yeye.
Be sanctified.
Anaposema utakaswe, maana yake kwamba uwe kama Kristo.
He's saying, be like Jesus Christ. And so the purpose of God remains
Kwa hiyo ile kusudi la Mungu linabakia
that you and I, as we come into the kingdom,
ya kwamba mimi na wewe tunapokuja kwenye ufalme,
if I use the language of Paul,
nikitumia lugha ya Paulo,
he said, put away,
anasema wekeni kando, anasema ondoeni
put off fornication,
uasherati,
adultery, witchcraft, wrath,
uzinzi. Anazungumza habari ya uchawi, hasira,
anger, unforgiving, Let's even read it together.
Kutokusamehe.
Why am I saying it from my brain as if I am the one that wrote the Bible? Go there.
Hata hivyo, kwa nini najiongelesha kana kwamba mimi ndiye niliyetunga Biblia?
Ephesians chapter 4.
Tusome kitabu cha Waefeso sura ya 4.
If these things are to remain,
Kama hivi vitu vitabakia,
you will not be asked to put it off.
hutaulizwa kwamba uviondoe. Kama vingepaswa kubaki, kama vingepaswa kubaki katika mioyo yetu, singeambiwa viondoe.
If they are to be in our hearts, and A is praying against B, A is praying against B,
Ya kwamba A anaomba kinyume cha B
and B is praying against A,
na B anamwombea mabaya A.
praying to the same God.
Hao wote wanakwenda kwa hakimu mmoja.
I used to be a footballer many years ago.
Nilizoea nilikuwa ni mcheza mpira wa miguu miaka mingi iliyopita.
This team is praying that they will win.
Timu hii inaomba ya kwamba ishinde,
This team is praying that they will win.
na hii timu inaomba ya kwamba ishinde.
Whose prayer should God answer?
Ni maombi gani Mungu atayajibu katika hayo mawili?
Whose prayer should God answer?
Mungu ajibu yapi katika timu mbili zinazoomba kushinda zote?
When the husband is praying against wife and wife against husband, church against pastor, pastor against church, and we have conflict all over. Is that the image of God?
Mume anamwombea mabaya mke wake na mke anamwombea mabaya mume wake, mchungaji anawaombea mabaya washirika.
We seem to have missed the mark.
Hiyo je, huo ndio mpango wa Mungu? Hapo tunakuwa tumekosa ile alama, tumekosa malengo.
Look at Ephesians chapter 4. Ephesians 4:31.
Waefeso 4:31
And it says, let all bitterness
anasema uchungu wote
and wrath and anger and clamor and evil speaking.
na ghadhabu na hasira na kelele na
Evil speaking.
matukano au kunena mabaya.
Last Sunday till today, how many evil words have you spoken?
Tangu Jumapili iliyopita mpaka Jumapili hii, maneno mangapi mabaya umeyazungumza
Against parents, against your children, husband, wife, church, worker.
dhidi ya wazazi wako, dhidi ya wanao, dhidi ya mumeo, dhidi ya mkeo,
Well, you know what we do in the office, against government.
kule ofisini?
All of it.
Yote hayo
Because that's not in the nature of God. That's not the image of God.
hayapo katika sura ya Mungu, hayapo katika mfano wa Mungu.
And he said we should put all of it away.
Na anasema yaondoke, yaondoke kwenu.
Put away from you with all malice.
Anasema yaondoke kwenu pamoja na kila namna ya ubaya.
I will not greet him.
Sitamsalimia, sitamsemesha.
I will not talk to her. And yet you say you are born again.
Na unasema bado umezaliwa mara ya pili.
Are you looking at your Bible?
Na je, unaangalia Biblia yako kweli?
You know some funny, funny things.
Kuna mambo ya ajabu ajabu.
You are coming to church, and the usher did not know that you have stomach trouble with him.
Unakuja kanisani na shemasi hajui kwamba una matatizo na mpendwa mwingine.
And as you are coming to sit down, they say you should sit down here.
Na yule shemasi anakuambia sasa kaa hapa.
And no sooner you sat down, you discover that the woman by your side is your enemy, according to you.
Na unagundua kwamba mwanamke ambaye yuko kando yako tu ndiye yule adui yako umewekwa naye, sasa inakuwaje?
And then you pretended you want to go to toilet in order to relocate. You pretended that you want to go to toilet in order to shift from the seat to go to another place.
Na unajiigiza ya kwamba una haja ya kwenda maliwato ili tu ukirudi uhame kile kiti.
Are you going to a different heaven?
Hivi je, mnaenda kwenye mbingu tofauti?
Then are we really serious with our journey?
Hivi je, tumemaanisha kweli na ile safari yetu?
Are we serious with our salvation?
Je, tumemaanisha kweli na ile safari?
Or we are just joking? We just come and play, laugh, clap hands, sing, and then we go.
Au tunafanya mzaha na ile safari, tunakuja tunaimba, tunapiga piga makofi hapa tunaondoka?
Or we mean business with God. Lord, I want to be changed.
Au tuna biashara halisi na Mungu, tumemaanisha kwamba Bwana, nataka kubadilika.
When Isaiah saw God and saw himself and saw the dirt and the uncleanness, imperfection in him,
Isaya alipomwona Mungu na akajiona mwenyewe, akaona uchafu, akaona mapungufu katika maisha yake, akasema Bwana,
he said, Lord, I have unclean tongue.
asema mimi nina midomo michafu, nakaa katikati ya watu wenye midomo michafu.
I live among unclean people. The man sought for change.
Na huyu mtu akatafuta badiliko.
Did you come today for change?
Je, umekuja hapa kwa ajili ya badiliko leo?
Or you came to sing?
Au umekuja kuimba?
And you came to do usher?
Au umekuja kufanya ushemasi?
And I came to preach?
Na mimi nimekuja kuhubiri.
Or Each of us are here for a change.
Au wote tuko mahali hapa kwa ajili ya badiliko?
We go on.
Tunasonga mbele.
Experiencing the change.
Kupata ujuzi wa badiliko.
Experiencing the change.
Kupata ujuzi wa badiliko, hicho ni kipengele cha pili.
Look at Romans again.
Angalia Warumi tena.
Romans chapter 8, verse 29.
Warumi sura ya 8 mstari wa 29.
Let me explain, because it is this verse that people use and misinterpret and deceive people.
Nataka nizungumzie mstari kwa sababu ndio mstari ambao watu wanautumia kupotosha wenzao.
They say that it means predestination. I say no.
Na wanasema maana yake ni kuazimiwa mema hata kabla hujaokolewa.
It simply means God set a standard.
Lakini maana yake hasa ni kwamba Mungu ameweka kiwango.
The school system have standard. The school system, there's standard in the school system.
Kuna viwango katika mfumo wa shule.
You can't go to secondary school if you don't go to primary first.
Huwezi kwenda shule ya upili kama hujaenda shule ya awali ama shule ya msingi.
You can't go to university if you don't attend secondary school.
Huwezi kwenda chuo kikuu kama hujapita sekondari.
They are not discriminating against you. It's not because they didn't like you. It's the standard.
Hawakukatalii kuingia chuo kikuu kwa sababu hawakupendi. Wanakukatalia kwa sababu hujatimiza vigezo.
My senior brother is in the university. Can I join him? They say, have you finished secondary school? I said, no, I'm just in primary school. They say, no, you can't join him.
Na unasema ndugu yangu yuko chuo kikuu nataka kujiunga naye. Anasema huwezi kujiunga na ndugu yako namna. Je, umepitia sekondari? Sijapitia sekondari, mambo yalitokea ikashindikana.
Then I come home, I say, those people in that university, they don't like me at all.
Huwezi kwenda kwa sababu hujatimiza vigezo.
It's not a matter of likeness. It's the standard.
Na unakwenda pale wanaanza kunungunika kwamba watu wa chuo kikuu hawanipendi kabisa. Sio swala la kutokupendwa, ni swala kwamba hujatimiza vigezo na masharti.
The all-knowing God knew you are coming into the faith. He knew I be coming into the faith. And he said, before you come at all, here is the standard.
Na Mungu ajuae mambo yote alijua ya kwamba utakuja kwenye ufalme, alijua kwamba nitakuja kwenye ufalme, na kabla hujaja akaweka kiwango.
Whom he knew even before conversion, and he knew you before your conversion.
Alitujua hata kabla ya kuokolewa, alikujua wewe kabla ya kuokolewa.
David said, you knew me inside my mother's womb.
Na Biblia inaniambia kwamba alinijua nikiwa tumboni mwa mama yangu.
And because he knew you ahead of time, he set a standard.
Na kwa sababu alikujua kabla ya muda, aliweka kiwango.
And the standard is whether man or woman,
Na kiwango ni kwamba ikiwa ni mwanamume au mwanamke,
whoever come to Christ is to be like him,
yeyote anayekuja kwa Kristo lazima afanane naye,
is to wear his image, is to have his compassion, is to become holy like him,
lazima aivae sura yake, lazima awe na huruma yake, awe mtakatifu kama yeye,
is to become obedient like him, is to put off bitterness like he did.
awe mtii kama yeye, na aweke mtandao mbali kama yeye alivyofanya.
Jesus has reason to be bitter.
Na hana sababu ya kuwa na uchungu.
And yet he said, Father, forgive them. They don't know what they are doing.
Alikuwa na sababu ya kuwa na uchungu, lakini akasema Baba wasamehe, maana hawajui walitendalo.
He has reason to refuse to forgive anybody.
Alikuwa na haki ya kutokumsamehe yeyote,
All those periods he was preaching, they never listened to him.
na watu waliokuwa wanahubiria wengi hawakumsikiliza.
The Pharisees, they were doing their own thing.
Mafarisayo walikuwa wanafanya ya kwao, Masadukayo walikuwa wanafanya ya kwao.
The Sadducees, they were doing their own thing. And yet, after Calvary,
Lakini baada ya Calvary,
the Bible says majority of the priests and those Pharisees, they surrendered to the faith, he forgave them.
Biblia inasema ya kwamba wengi katika makuhani, Mafarisayo waliweza kuikubali imani wakasamehewa.
You know, the believer today have gone so low
Waamini wameshuka sana leo
that we tolerate gossip.
kiasi kwamba tunaanza kuendekeza masengenyo
We even tolerate slander.
na tunaanza
We even hold to unforgiving spirit.
kusingiziana na tunashikamana na roho ya kutokusamehe.
Two women, the one married the senior brother, the other one married the junior brother, the same family.
Dada wawili wakaolewa, mmoja na kaka mkubwa na dada mmoja kutoka kwenye familia moja hiyo.
And they told me they are born again, just like you are telling me.
Wakaniambia wamezaliwa mara ya pili kama wanavyoniambia.
Are you born again?
Je, umezaliwa mara ya pili?
I didn't hear your voice.
Sijasikia vizuri.
That's what they told me. They said we are born again.
Ndicho walichoniambia kama walivyosema, tumezaliwa mara ya pili.
But there was a problem between them.
Kukawa na shida katikati yao.
And then I wanted to solve the problem.
Nikaenda kusuluhisha tatizo.
And the senior said,
Yule dada mkubwa akasema,
Pastor, don't waste your time.
mchungaji, usipoteze muda wako hapa.
This matter,
Hili jambo
we only solve the problem when we get to heaven.
hili tatizo tutalimaliza tu tukifika mbinguni.
Is that you?
Hivi je, ndivyo ulivyo wewe?
I say, is that you?
Ndivyo ulivyo leo?
True story.
Hiyo ni hadithi ya kweli.
That's why I said the church has missed focus.
Ndivyo ambavyo kanisa limepoteza mwelekeo.
The purpose of your salvation is to make you become like Christ.
Lengo la wokovu ni kukufanya ufanane na Kristo.
To become obedient to the Father, to His word, like He did.
Uwe mtii kwa Baba, mtii kwa neno lake kama alivyotenda yeye.
To become holy like He.
Uwe mtakatifu kama yeye.
That's what we read in 1 Peter chapter 1 verse 16. He said, as He who saved you is holy, you should be holy in all manner of conversation.
Ndicho anachosema kwenye Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 16, ya kwamba kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi wenu watakatifu katika mwenendo wenu wote.
The redemptive program of God, whether we call it salvation, sanctification, whichever we mention, is to bring us to the image of His Son.
Mpango mzima wa ukombozi wa mwanadamu, kama tunaita ni wokovu au ni utakaso, ni kutuleta kwenye sura ya Mungu.
And you know we read Romans 8:29.
Na tumesoma Warumi sura ya 8 mstari wa 29.
By the time we come to Romans chapter 12,
Unapokuja Warumi sura ya 12,
the apostle begins to beg.
kuna jambo la kujifunza pia.
I plead with you, I beseech you,
Anasema na warai na wasihi,
that you present your body a living sacrifice,
kwa huruma zake Mungu itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu.
holy. You present your body, this body,
Unapeleka mwili huo ukiwa ni mtakatifu wa kumpendeza Mungu,
holy, acceptable unto God. Be not adjusted, be not conformed to this world, but be transformed.
wala msifatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe. Warumi 12:1-2.
The standard of God is not the system of the world.
Ili ule mfumo wa Mungu sio mfumo wa wanadamu.
All the question, should I eat this? Should I drink this? Should I wear earring? Should I not wear earring? Should I wear trouser? That is not the issue. God has a standard for you. If you are not going to accept his standard, there is no heaven.
Kiwango cha Mungu sio cha mwanadamu. Nile hiki nisile hiki, nivae hivi nisivae vile. Mungu anacho kiwango, na bila hicho kiwango kutimizwa hakuna namna ya kumuona yeye.
It's not about physical thing, whether you wear earring or you don't wear earring. That's not about the people who doesn't wear earring. The one that said they will only settle in heaven, she didn't wear earring, and yet there's hatred in the heart.
Swala sio kama ninavaa nini ama sivai nini, ya kwamba je na hereni mimi nina bangili ama nina hiki ama kile, nafanyaje muonekano wangu ukoje? Sio swala la muonekano wa nje. Hata yule ambaye anasema tutamaliza haya mambo mbinguni hakuwa anavaa hereni ati, lakini alikuwa na chuki katika moyo.
Is your heart right with God?
Moyo wako, je, moyo wako uko sawa na Mungu?
If my heart is right with God,
Kama moyo wangu uko sawa na Mungu na moyo wake uko sawa na Mungu, moyo wa dada yangu uko sawa na Mungu, moyo wa kaka kule nyuma uko sawa na Mungu,
is heart right with God? Our heart right with God? His heart right with God? We enjoy true fellowship.
tutaanza kufaidi ushirika wa kweli.
But the one that me and him, we are going to the corner to talk about her.
Lakini tunapokutanika mimi na yeye kwenye kona, tuzungumze habari za dada yule,
And he is discussing me with his wife.
na mimi ananijadili na mke wake,
I'm also talking about him to his friend.
na nazungumza habari zake pia kwa rafiki zake.
Is our heart right with God?
Je, mioyo yetu iko sawa na Mungu?
God said, this is my plan.
Mungu anasema huu ndio mpango wangu,
That those who are redeemed will be like you, my son Jesus Christ.
niliowakomboa wafanane na mwanangu Yesu Kristo.
All the character of the devil will not be there.
Zile tabia zote za ibilisi hazitakuwepo.
Trick, wickedness, violence will not be there.
Hila, mbinu, ujanja, ukorofi havitakuwepo.
That's what God is expecting.
Ndicho ambacho Mungu anatarajia itafanyika.
It shall be done.
I said it shall be done.
Nasema itakuwa.
What will make it happen?
Nini kitafanya hayo yatokee?
What am I supposed to do?
Nifanye nini?
What are you supposed to do?
Na wewe ufanye nini?
Let's go to the women to learn a lesson.
Twende kwa wanawake na kujifunza somo.
If I ask all the men to stand up
Ikiwa nitawaomba wanaume wote wasimame
and bring out one mirror,
na kuchukua kioo kimoja,
you won't find.
waambie wanawake, waambie wanaume simameni hapa, nitafutieni kioo kimoja katika mifuko yenu.
But even though these are holy, holy, holy women,
Hutapata kioo chochote kwa wanaume hao. Ni wanawake tu.
we will find mirror in some of their bags.
Utaona wana vioo kwenye mifuko yao.
Am I correct?
Je, niko sawa?
Am I right?
Niko sawa? Wanaume hatubebi vioo.
What do you do with the mirror?
Je, unafanya nini na kioo?
You know, I traveled.
Niliwahi kusafiri
And a woman sat by my side.
na nikawa nasafiri na mwanamke amekaa pembeni yangu.
It's about 4 hours journey.
Ilikuwa safari ya masaa kama mawili.
And then, as soon as she sat down, she opened her bag and brought out the little mirror.
Alipokaa tu akafungua kipochi chake, akatoa kioo kadogo, akaangalia uso wake, akafanya hivi, akafanya hivi, akageuza hivi, akarudisha kioo chake.
And she looked at her face, and she touched like this and touched like this and touched like this. And then she put it back. And then the journey continues.
Safari ikaendelea.
About 30 minutes later, she opened the bag again and looked at the face like this.
Dakika 30 baadaye akafungua kale kabegi kake, akaangalia uso wake,
And then she brought out a small handkerchief.
akachukua kitambaa kadogo, akagusa, akagusa, akagusa na huku, akarudishia.
And she touched like this and touched like this and touched like this. And then she put it back. Then I began to pray.
Alafu nikasema, Mungu ninaomba unirehemu.
I said, God have mercy on me. Look at this woman wanting to look nice.
Angalia mwanamke huyu anataka aonekane maridadi,
I am not thinking the way she's thinking.
siwazi kama anavyowaza,
Wanting to look like you.
kutaka kufanana na wewe,
And checking up my life in the mirror that you gave me the word of God.
na sijafurahia kile kioo ulichonipa neno la Mungu.
It was a lesson to me.
Ikawa ni somo katika maisha yangu.
How many of us are desiring to be like Jesus?
Wangapi tunatamani kuwa kama Yesu?
When something happens and you get angry, you flare up.
Una jambo limetokea, umekasirika, umechukia.
Does the Spirit of God check you
Je, Roho Mtakatifu anakuambia
and say, is that like Jesus?
ya kwamba hiyo sura ni ya Yesu hiyo?
And you say, oh God, I'm sorry.
Sasa Mungu, ninaomba unisamehe.
Oh Lord, help me to overcome my temper.
Ninaomba unisaidie kushinda hasira yangu.
But some of us keep that anger for 1 week, for 2 weeks, to the point I will never greet her again. Are you like Jesus?
Na wengine tunatunza hasira wiki nzima, wiki mbili, nasema sitaki hata kumuona, sitaki hata kumsikia. Je, twafanana na Yesu?
The nature of Christ in you.
Asili ya Kristo ndani yako.
So what do we do? 1 John chapter 3 verse 3.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 3.
He said, if any man has this desire, this desire, this interest,
Anasema, na kila mwenye matumaini haya, mwenye shauku hii,
if anyone have this desire,
kila mwenye matumaini haya,
that is, you want to be like him, that's your desire.
natamani kuwa kama yeye, ndio shauku yako.
You will purify your heart the way he is pure.
Anasema kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu.
And the blood for purification is still flowing till today.
Na ile damu kwa ajili ya utakaso ingali ikitiririka mpaka leo.
And the grace to become like him is still available till today.
Na neema ya kufanana naye ipo mpaka leo.
2 Corinthians 3:18.
Wakorinto
2 Corinthians chapter 3 verse 18.
wa pili sura ya 3 mstari wa 18.
No, we are just looking at what to do. What must be done.
Tuangalie nini cha kufanyika.
2 Corinthians 3:18.
Wakorinto wa pili 3:18.
But we all,
Lakini sisi sote,
that includes you,
hiyo ni pamoja na wewe, ni pamoja na mimi,
that includes me. He said we all.
lakini sisi sote,
If they say that there's a gift,
kama kuna zawadi,
and the gift is for all the people in the church today,
na hiyo zawadi ni kwa ajili ya watu wote kanisani leo, je, hutaomba hiyo zawadi yako?
won't you ask for your own? I'm asking a question.
Nauliza swali, je, hutaitaka zawadi yako?
They say there's a gift for everybody that come to church.
Nasema hii ni zawadi kwa kila mtu ambaye amekuja kanisani.
And you just carry your bag and go home.
Na je, utachukua tu mkoba wako ukimbie nyumbani?
No, no, no. You say about the thing they talk about. Where's my room?
Nasema hivi, kile kitu walichokizungumzia kale kazawadi vipi?
We all,
Kangu kako wapi? Utaulizia. Hapa anasema lakini sisi sote
with an open face, beholding as in a glass the glory of the Lord, the image of the Lord,
kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana,
are changed into the same image
kama vile katika kioo tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo.
every day of our life.
Kila mmoja wetu,
Progressive growth, becoming better, or if I use the word, becoming holier.
kila eneo la maisha yetu tunapaswa kuwa bora zaidi, tunapaswa kuwa watakatifu zaidi wote.
He said all of us were in this journey of transformation.
Ikiwa wote tuko katika safari ya mabadiliko.
I used to get angry before, it's no more there.
Nilikuwa nimezoea kukasirika awali, sasa hivi sikasiriki tena.
I found it difficult to forgive in the past, but now no more.
Nilikuwa napata shida kusamehe, sasa hivi sio kama hivyo tena.
I used to have bitterness in my heart before, but now no more.
Nilikuwa na uchungu moyoni hapo awali, sasa hivi uchungu umeisha.
Because when the women look at the mirror,
Kwa sababu wanawake wanapotazama vioo vyao,
whatever is not in place, they remove.
chochote ambacho hakistahili kuwepo wanakiondoa.
Am I right?
Je, niko sawa?
If you look at the mirror in the life of Jesus Christ and you see anger inside of your heart and he does not have anger, why don't you go to Calvary?
Na ukiwa unajiangalia kwenye kioo cha neno la Mungu, unaiona sura ya Kristo pale na unaangalia kwamba kuna mushkeli. Mimi na hasira ambayo haipo katika sura ya Kristo. Kwa nini usiende Calvary ukaiondoa hiyo?
If you find bitterness,
Kioo cha nini? Ikiwa kuna uchungu
and you know he doesn't have it,
na unajua kwamba Yesu hana, kwa nini usiende Calvary?
why don't you go to Calvary? But because we feel that we can just remain the way we are and still get to heaven, we don't have desire for any change.
Ila kwa sababu tunadhani ya kwamba tunaweza kubaki kama tulivyo na bado tukaenda mbinguni, hiyo inatufanya tusishaukie badiliko.
It is my prayer that God will wake us up
Ni maombi yangu ya kwamba Bwana atuamshe
so that there is a transformation.
kunapokuwa na badiliko.
You know, as I read the Old Testament
Ninapoangalia katika Agano la Kale,
and I saw the kind of leaders that God selected
naangalia aina ya viongozi ambao Mungu aliwachagua
and led them.
na akawaweka, akawasimika.
Josiah was a little boy. Josiah.
Yosia alikuwa ni kijana mdogo sana,
How can this 8-year-old child lead Israel?
mtoto wa miaka 8 anaongoza taifa la Israeli.
Uzziah was 21-year-old. Uzziah.
Uzia alikuwa na miaka 21. Miaka 21 tu.
21-year-old. How could Uzziah lead somebody old like me?
Angewezaje kuongoza mzee kama mimi?
The only thing that made it possible
Kilichofanya iwezekane ni kitu kimoja tu.
is that the people recognize who chose him.
Watu walitambua nani aliyemchagua.
That it's not Uzziah, it's not Josiah, it's God who appointed him.
Ya kwamba sio Uzia wala sio Yosia, bali ni Mungu aliyewachagua.
Joab was there. Eliab was there.
Ahabu alikuwepo.
And yet God selected Solomon.
Kulikuwa na kaka zake Suleiman, watoto wa Daudi walikuwepo, lakini Mungu akamchagua Suleiman.
You check the name of the sons, check the name of the sons of Jesse. Check the names of the sons of Jesse.
Tunaona kwamba majina ya watoto wa Yese yaliletwa kwa Samuel.
David was not the most senior.
Mkubwa zaidi alipo.
He was not the more educated.
Lakini Daudi hakuwa miongoni mwa huyo aliyekuwa mkubwa, hakuwa ni mwenye hekima kuliko wengine.
He was not the wisest of them. But when the hand of God came upon David, the rest of them surrendered.
Lakini tunaona kwamba Mungu alipoweka mkono wake juu ya nyumba ya Yese, hatimaye Daudi ndiye aliyechaguliwa.
But when we no longer read Bible, we be reading the system of the world.
Tunapoangalia Biblia, tusiposoma Biblia zetu vizuri, tutasoma mifumo ya kidunia.
And unfortunately,
Na kwa bahati mbaya,
you step into what we call God prerogative.
na tunaingia kwenye kitu ambacho kinaitwa,
God prerogative. That is the thing that only God is to do.
na tunaingia kwenye kitu ambacho ni kazi ya Mungu pekee, kitu ambacho ni Mungu pekee anayepaswa kufanya, tunajaribu kufanya.
Because you think you are right to do it.
Kwa Kuna kitu ambacho Mungu anaturuhusu kufanya, lakini kuna kitu ambacho ni cha Mungu peke yake.
And when you read Romans chapter 14, he said, who are you that is judging another man's servant?
Biblia inatuambia kwamba wewe ni nani wa kumhukumu mtumishi wa mtu mwingine?
If God says Solomon, who are you?
Kama Mungu amemchagua Suleiman, wewe ni nani?
If God says Josiah, who are you?
Kama Mungu amemchagua Yosia, wewe ni nani?
May God open our eyes so that we know what we don't walk ourselves into the fire of eternity.
Mungu ayafungue macho yetu ili tusijipeleke wenyewe kwenye moto wa milele, kwa sababu ya kutokujua,
Because of ignorance, because of lack of understanding, because I have forgotten that what he called me to be is what should concern me.
kwa sababu kukosa maarifa, kwa sababu nimesahau kwamba alichoniitia kuwa ndicho kinachonihusu, hicho tu basi.
What he wants me to do is what I should concentrate upon.
Anachotaka nikifanye ndiyo kazi yangu ya kumaanishia.
Are you a chorister? Sing.
Kama wewe ni mwimba kwaya, imba.
Are you an usher? Then do your ushering.
Kama wewe ni shemasi, fanya ushemasi wako.
Are you a teacher? Teach.
Kama wewe ni mwalimu, fundisha.
That is what you are going to give account about.
Utatoa hesabu hiyo kazi tu uliopewa.
The people of today, they want to take us to the world system.
Watu wa leo wanataka kutupeleka kwenye mfumo wa dunia.
How do we choose leader in the world?
Unafundishaje kule duniani?
By persuading people to vote for me. Persuade people to vote for you.
Na unawashawishi watu wakufuate.
You are already in the period of campaign. Am I right?
Unaingia kwenye kampeni sasa.
Am I correct?
Tuko kwenye kipindi cha kampeni, si sawa?
Vote for me, vote for me, vote for me.
Nipigieni kura, nipigieni kura.
That's the system of the world. I have no problem with that.
Huo ndio mfumo wa dunia.
But you won't find that one in the book of God.
Hutaiona hiyo katika kitabu cha Mungu.
Let's go to the Bible.
Twende kwenye Biblia.
You remember when Jesus was facing trial.
Yesu alipokutana na majaribu,
What did Peter do? He denied him.
Petro alifanyaje?
I don't know him.
Alimkana. Mimi simjui, mara tatu.
Thrice. But when Jesus rose from the dead,
Lakini Yesu alipofufuka kutoka kwa wafu,
he said, go tell my disciple I am risen.
nenda kawaambia wanafunzi wangu kwamba nimefufuka.
And Peter also.
Alituma. Lakini mwambieni na Petro pia ya kwamba nimefufuka.
Jesus, did you forget that 3 days ago, Peter denied you? I didn't forget. I've forgiven him.
Yesu, umesahau kwamba hizi siku tatu tu zimepita, Petro alikukana kabisa kabisa mara tatu kwamba hakujui.
Do you forgive like Jesus?
Umesahau? Je, unasamehe kama Yesu?
Do I forgive like Jesus?
Je, nasamehe kama Yesu?
I mean, we need to think through.
Hebu waza, waza vizuri.
We are not just reading book.
Soma katika maandiko.
We are reading what should transform and change us.
Tunasoma kwa ajili ya mabadiliko yetu na mageuzi yetu.
And then Jesus went to heaven.
Hatimaye Yesu akaenda zake mbinguni.
The first gathering of the church.
Kusanyiko la kwanza la kanisa,
Tell me who stood up to speak. Peter.
nani alisimama kusema kama msemaji? Alikuwa ni Petro.
And Peter began to speak and said, Judas has gone. We have to choose another person.
Nani aliongoza wengine kumchagua yule mtu wa kusimama badala ya Yuda Iskariote? Ni Petro.
I thought Andrew could have said, Peter, you started again. Go and sit down. You know, 3 days ago, how many days? Just 40 days ago. Go and sit down. But nothing like that.
Ningekuwepo pale pengine ningesema wewe Petro kaa chini, umesahau kwamba umemkana Yesu.
John was there when Peter denied Jesus. Go and read your Bible.
Yohana alikuwepo wakati Petro anamkana Yesu.
The only apostle that was there was John.
Soma Biblia yako. Na aliyekuwepo pale alikuwa ni Yohana, ndiye mtume pekee aliyekuwepo.
You will find the record in Matthew, the denier. You'll find it in Matthew.
Utaiona hiyo ya kumkana Kristo katika Mathayo, katika Marko, katika Luka pia.
You'll find it in Mark. You'll find it in Luke. The only one that was an eyewitness, John, you will not find it in his book.
Na utaona kwamba Yohana aliyeshuhudia ya kwamba Petro amemkana Yesu hajaandika hiyo hadithi kabisa kwenye kitabu chake, na ndiye peke yake aliyeshuhudia.
Do you have lesson to learn? Those of you have diary.
Je, tuna upendo wa namna hiyo?
Diary of the offense of your wife.
Wewe ambaye umeweka diary ya makosa ya mkeo, makosa ya mumeo umeandika, makosa ya huyu na yule,
Diary of your offense of your husband. The offense of the worker. The wrong thing choir did. The wrong thing that the choir did.
na jambo unalotaka,
And the offense of the pastor. The offense of the pastor.
na makosa ya mchungaji,
Those of you have diary.
na umeandika makosa ya mchungaji wako.
Is that what you read in the Bible?
Je, hayo ndio unayosoma katika Biblia?
Let's go a little further, a little deeper. A little deeper.
Twende kwa kina zaidi kidogo, kwa sababu hili ni kanisa la Deeper Life.
Because this is deeper life. Am I to go? Am I permitted?
Je, naruhusiwa kwenda kwa kina zaidi kidogo?
Okay. Peter was So far, far older in age than Paul,
Petro alikuwa ni mzee sana kuliko Paulo,
and also in ministry than Paul.
lakini pia hata katika huduma alikuwa mbali sana.
And then Peter did something that Paul felt this is not good enough.
Lakini Petro akafanya kitu ambacho Paulo akaona kwamba hiki sio chema vya kutosha.
In Galatians chapter 1, and Paul said, when Peter came to Antioch,
Wagalatia sura ile ya kwanza, Paulo akasema ya kwamba alipokuja Antiokia, Petro
he did not eat with the Gentile. He was eating with the Gentile, but when some other people came from Jerusalem, then he withdrew.
alipokuwa kabla ya mataifa watu wa kwake hawajaja, alikuwa anakula na mataifa. Walipokuja watu wa Israel, hatimaye akajitenga na watu wa mataifa, asile pamoja nao tena.
Paul said it and wrote it.
Paulo alisema na akaiandika,
He said, I withstood Peter to the face. I confronted him.
asema kwamba nilimpinga Petro uso kwa uso,
And then Peter wanted to write about Paul. Peter wanted to write about Paul.
na Petro akataka kuandika kitu kwa habari ya Paulo.
Remember what Paul did to Peter?
Angalia kitu ambacho Paulo aliandika kwa habari za Petro.
Remember Paul wrote what he did to Peter?
Na Paulo aliandika hicho alichomtendea Petro.
When Peter wanted to write about Paul,
Lakini Petro alipotaka kuandika habari za Paulo,
he said, our brother Paul.
akasema ndugu yetu Paulo.
Our brother Paul.
Asema ndugu yetu Paulo
That God gave him grace.
ambaye Mungu amempa neema
And he wrote mystery that will transform our life.
na ameandika vitu vya siri vya kina ambavyo vinabadilisha maisha yetu.
I say, Peter, did you forget what he said about you?
Nasema Petro, hivi umesahau alichosema habari zako?
Oh, Peter said, I didn't forget.
Anasema sijasahau,
But I'm becoming like Jesus Christ.
lakini nakuwa kama Kristo zaidi.
How about you?
Vipi kuhusu wewe?
What do we lose when we fail to change?
Kwani tunapoteza? Kwani tunashindwa kufikiri?
What do we gain? What do we gain if we allow the Spirit of God to change us?
Tunapata nini? Ikiwa tunapata nini ikiwa tunashindwa kumruhusu Roho wa Mungu atufundishe? Tunapata nini?
Because there are things we gain if we allow the change.
Au tunakosa nini kama Roho akitufundisha?
There are things we lose if we don't allow the change.
Kuna mambo tunayoyapata tunapokubaliana na mabadiliko. Kuna mambo tunayopoteza tunapopingana na mabadiliko.
If I'm always looking at your fault,
Ikiwa kila wakati natafuta makosa yako,
if my concern is that they didn't sing well,
kama nachohusika nacho kwamba hawajaimba vizuri, hata ule shemasi ya kusimama anapopaswa kusimama, na huyu amesahau kitu,
and this one did not stand up when she stand up, and this one has forgotten something, I will not remember to take away the things that are blemishes in my own life.
nitasahau kuyakosoa makosa yangu mwenyewe, nitasahau kuyaondoa makosa yangu mwenyewe.
And Jesus said, if there's a beam in your own eye,
Yesu akasema, asema kama kuna boriti katika jicho lako,
how do you help this other brother who has just a little speck in his own eye?
unamsaidiaje huyu kaka mwingine ambaye ana kibanzi tu kidogo katika jicho lake?
First, take care of your eyes
Hakikisha kwamba macho yako yako sawa kwanza,
so you can see clearly to help others.
ili uweze kuona vyema kuwasaidia wengine.
But if we refuse to take care of what we need to remove,
Ikiwa hatushughulikii yale tunayopaswa kuyaondoa,
then we expose ourselves to divine judgment.
basi tunajitia katika hukumu ya Mungu wenyewe.
At the moment, are you like Jesus?
Katika wakati uje wafanana na Yesu?
Hosea chapter 6 in verse 3.
Hosea sura ya 6 mstari wa 3.
Hosea chapter 6 verse 3.
Hosea sura ya 6 mstari wa 3.
He said, then we shall know if we follow on to know.
Na Biblia inatuambia wazi ya kwamba tutajua pale tunapofuatia kuyajua yale ambayo ni makusudi ya Bwana. Hosea 6 mstari wa 3.
Allow me to paraphrase it.
Hebu niruhusu kucheza na huo mstari kidogo.
Then I will improve if I desire to improve.
Nasi tujue, naam tukaendelee kumjua Bwana.
Then I will improve if I make effort to improve.
Nasema nasi tubadilike, nitabadilika kama ninaendelea kumjua Bwana.
Then I will know if I study to know.
Kama nitajua, kama ninajifunza ili kujua.
Then I will grow if I feed to grow.
Nitakuwa kama ninaendelea au natamani kukua.
What if that's not my desire?
Kama sio shauku yangu hiyo inakuwaje sasa?
You ought to be taller than the way you are.
Utajiona kwamba ni mrefu kuliko hali yako halisi.
Your shirt, you didn't iron it.
Na utaanza kuona shati halijanyoshwa.
Your shoe, you didn't put it well.
Utaona makosa mengi mengine.
You forgot to wash your socks.
Naambia nenda kaoshe kafue socks zako.
I will remain where I am, a critic.
Nitakuwa ni mtu ambaye ni mkosoaji tu.
You see, we have an assignment.
Unajua tuna kazi ya kufanya.
God said you should be like Jesus.
Biblia inasema kwamba Yesu anasema, Mungu anasema tufanane na Yesu.
And this is the process.
Na huu ndio mchakato.
This is the thing you must do to be like Jesus.
Hili ndio jambo la kufanya ili ufanane na Kristo.
Are you ready to obey him and to walk towards it?
Je, uko tayari kutii na uweze kulifuatia hilo?
Jeremiah 29 verse 13.
Yeremia sura ya 29 mstari wa 13.
Jeremiah 29:13.
Yeremia 29 mstari wa 13.
He said, you will find me
Asema mtanitafuta na kuniona
when you seek me with all your heart.
mtakaponitafuta kwa mioyo yenu yote.
When you seek me with all your heart.
Mtakaponitafuta kwa mioyo yenu yote.
What if we are praying?
Hivi vipi kama
We want God to do miracle for us. We want God to do miracle for us.
tunataka Mungu atendee miujiza,
And while we are praying, he is opening his eye to listen to what he is saying.
na tunapoomba na huyu amefungua macho yake na masikio yake kusikiliza huyu mwingine anaombea nini,
She opened her eyes to listen to what he is asking for.
na huyu anafungua macho yake kuangalia, mbona huyu amemaanisha sana, anaombea nini huyu?
You know what will happen?
Unajua nini kitatokea?
The one praying will get answer.
Anayeomba atapata majibu,
The onlooker will get nothing.
na yule ambaye anaangalia wenzake wanapoomba hapati chochote.
That's the problem of the church today.
Leo tumekuja kanisani,
If we mind our businesses and we begin to look at our own life, you know, Jesus said, Peter, follow me.
na hiyo ndio hali ya kanisa leo. Kama kila mtu atamaanisha na mambo yake na tunaangalia maisha yetu. Yesu anasema yeye anifuataye, ni hiyo Yohana sura ya 21.
That's John 21. Follow thou me.
Anasema nifuate.
And then Peter said, about this one that's sitting down here.
Na Petro akasema huyu mwenzangu vipi hapa, huyu Yohana vipi hapa?
Because John was there sitting down.
Kwa sababu Yohana alikuwa amekuwepo pale amekaa.
And Jesus told Peter, follow me.
Na Yesu amemwambia Petro nifuate.
And Peter said, Jesus, how about John?
Anasema vipi kuhusu habari ya Yohana?
What answer did he get?
Yesu alimwambiaje Petro?
Mind your business.
Anasema maanisha tu na biashara zako.
Did God give you any business?
Je, Yesu amekupa kazi?
Do you have a call?
Je, unao wito?
An assignment?
Je, unayo kazi ya kufanya?
A duty? Do you have a duty in the household of God?
Unao wajibu katika nyumba ya Mungu?
If you are a husband, you have a duty in your family.
Kama ni mume, una kazi nyumbani kwako.
If you are a wife, you have a duty in that family.
Kama ni mwanamke, una kazi katika familia yako.
If you are children, you have duty in that family.
Kama wewe ni mtoto, una kazi kwenye familia.
If you are parents, you have duty in that family.
Kama nyinyi ni wazazi, mna kazi kwenye familia yenu.
That duty is God's appointment.
Hiyo ni kazi ambayo Mungu amekupa.
If you abandon it and you say, my mother did not smile.
Ukiacha, anasema
My mother did not smile.
mama yangu alikuwa sio mtu wa kutabasamu, na baba yangu alikuwa ni mvivu analala.
My father slept too long. All those excuses does not take away God's assignment.
Huo ni udhuru tu, lakini hauondoi jukumu la Mungu kwako.
You will give account of your assignment.
Utatoa hesabu ya kazi uliyopewa.
It is not me who will tell God about you.
Mimi sitamwambia Mungu kwa habari zako.
I will give account of my assignment.
Nitatoa hesabu ya kazi niliyopewa mimi.
You see me in Tanzania, somebody sent me.
Unaniona Tanzania leo kuna mtu amenituma
And is waiting for report.
na anasubiria majibu.
And when I return, I say, sir, this is what happened there.
Nikirudi namwambia ya kwamba hiki ndicho nilichokitenda pale, ndicho nilichofanya, ulinituma.
This is what I did. I will even tell him this sermon I preached.
Na nitamwambia nimehubiri hata ujumbe huu.
You are going to give account.
Utatoa hesabu
If you don't return to your assignment and get busy with what God wants you to do for him,
ikiwa hautarudi kwenye wajibu wako na ukawa ni mtu ambaye umemaanisha na kile ambacho Mungu anataka umtendee.
and all you are talking about is who is eating whatever, or who didn't wear a shoe. I say, if all you are doing is you are busy with who wear this, who did not eat that.
Unajiuliza tu kama kazi yako ni kuangalia nani hajavaa hivi, nani hajavaa viatu vizuri, nani hajafanya hiki au kile, unaangalia maisha ya watu wengine.
Your God appointed assignment is waiting for you. Nobody else will do it.
Kumbuka kwamba wajibu ambao Mungu amekupa unakungojea wewe. Hakuna mtu mwingine wa kufanya huo wajibu.
Let me conclude.
Hebu nimalizie.
Enjoying the promise, expectation of God in our redemption.
Kufurahia ahadi na matarajio ya Mungu katika ukombozi wetu.
1 John chapter 5 verse 18.
Yohana
1 John 5:18.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 18.
In 1 John chapter 5 verse 18,
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 18.
he said, we know that if somebody is of God, is born of God, if somebody is born again,
Twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu, mtu aliyezaliwa mara ya pili.
when I started, I asked you,
Nilipoanza nilikuuliza, je, umezaliwa mara ya pili?
are you born again? And you told me yes.
Na mkasema ndio.
Here we are.
Sasa hapa tumefika.
1 John chapter 5 verse 18.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 18.
He said, if anyone is born again, born of God,
Twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu, aliyezaliwa mara ya pili,
he keeps himself.
hatendi dhambi.
He keeps herself.
Anajitunza, anajilinda.
That means there's a duty of keeping yourself.
Kwa hiyo kuna kazi yako kujilinda.
Keep yourself from evil.
Jilinde na uovu.
Keep yourself from idol.
Jilinde na sanamu.
Keep yourself from sin.
Jilinde na dhambi.
Because you are born of God.
Kwa sababu umezaliwa na Mungu.
The benefit follows.
Na hatimaye mafao yanafuata.
Said that wicked one, touch him not.
Anasema wala yule muovu hamgusi.
We are seeing things in our church today that was not there before.
Tunaona mambo katika kanisa letu leo ambayo hayakuwepo hapo awali.
We are seeing strange diseases that was not there before.
Tunaona magonjwa ya ajabu ajabu ambayo hayakuwepo kabisa mwanzoni.
In those days, how many prayer do we pray? Binding devil. We remember there's devil somewhere. In those days, all we want to, I want to be like Jesus. I want to be like Jesus. Woman is praying for to be like Jesus. Men are praying to be like Jesus. All our concern is to be like Jesus.
Wakati huo ilikuwa hata hatukumbuki kwamba ugonjwa gani umetokea au kitu gani kimetokea, kwa sababu shauku yetu ilikuwa ni moja tu, ninaomba nifanane na Yesu. Mwanamke anaomba afanane na Yesu, mwanaume anaomba afanane na Yesu. Hakuna muda wa kufikiria kwamba shetani atafanya nini, kwa sababu lengo letu ni kufanana na Kristo, na hayo mengine Mungu anashughulikia.
And those mountains that were there, those mountains that were there, those sickness that were there,
Hiyo milima ilikuwepo, hata magonjwa yalikuwepo pia.
we take some to the pastor, yes, but most time,
Mara kadhaa tunapeleka kwa mchungaji, lakini mara nyingi dada
sister, I went to hospital. They say I have a threatening miscarriage.
wananiambia kwamba nina tatizo la kuharibu mimba mimi.
Can you pray with me?
Hebu tunaomba pamoja,
There and there, oh God, in Jesus' name, the thing ended there.
na hatimaye tunaomba kwa pamoja kwa makubaliano, muujiza unatokea, mambo yanaishia pale.
What remains is testimony.
Kinachofuata ni ushuhuda tu.
I want to get admission.
Nataka kwenda chuo, wanasema hakuna nafasi huko.
They say there's no admission. Brother, can you pray with me?
Hivi tunaomba pamoja.
Oh God, give my brother admission.
Mungu mpe kaka yangu
On Monday he goes there, they say take the letter of admission.
kibali cha kuingia chuo. Hapo anaingia, anaenda Jumatatu anaambiwa ingia chuoni, nafasi ipo.
We see miracles. Where are those miracles?
Miujiza hiyo iko wapi?
We throw it aside. We throw it aside.
Tumeyatupa hayo.
We are busy with our face and our nose and our mouth.
Na tunahakikisha tunamaanisha sana na nyuso zetu, pua zetu, midomo yetu. Basi
We are now losing what we should gain.
tumepoteza tunachopaswa kukipata.
What God does for us in 5 minutes, we pray for 3 hours, it's not done.
Kila ambacho Mungu anataka kutufanyia kwa dakika 5, tunaomba masaa 3 wala kuna kinachotokea.
That's why Micah say, consider your way.
Ndio maana Mika akasema zitafakarini njia zenu.
Consider your way.
Zitafakarini njia zenu.
We are losing too many benefits these days.
Tunapoteza mafao mengi sana sana siku za leo.
We now pray, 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 and there's no answer.
Tunaomba, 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 hakuna majibu.
Has God changed?
Je, Mungu amebadilika?
Eh?
Je, Mungu amebadilika?
Who changed?
Nani amebadilika?
You and I.
Mimi na wewe.
I call everyone today
Namuita kila mmoja wetu leo
to return to Calvary.
kurudi Calvary.
Let's rise up and pray.
Tusimame tuweze kuomba.
Everyone.
Kila mmoja,
Don't look at her, don't look at him. Look at yourself.
usimwangalie kaka au dada, jiangalie mwenyewe.
Where have you drifted away?
Umepotelea wapi?
Where have you missed the mark?
Umepotezea wapi kile kiwango?
How did unforgiveness come back to your heart?
Kutokusamehe kumerejeaje ndani mwako?
Unclean desire, where did it come from?
Shauku mbaya zinatokea wapi?
Where did bitterness come from?
Uchungu umetoka wapi tena?
Anything that makes you less than the image of Christ, the nature of Christ.
Chochote ambacho kinakufanya uwe ni mtu uliyepunguka kwenye sura ya Kristo.
Let's go back to the Lord and And pray for a change.
Turudi kwa Bwana na kuomba kwa ajili ya mabadiliko.
And pray for transformation.
Tuombe kwa ajili ya mageuzi,
And pray for restoration.
na tuombe kwa ajili ya kurejeshwa,
And pray for divine restoration.
na tuombe kwa ajili ya kurejeshwa kimungu.
Isaiah saw himself
Isaya alijiona
and he cried for the mercy of God.
na akaomba rehema za Mungu,
And God answered him.
na Mungu akamjibu.
God will answer you.
Mungu atakujibu
As you pray today, today is the end of friction in your family.
unapoomba leo. Hiyo itakomesha mgongano katika familia yako.
Today is the end of failure in your life.
Hiyo itakuwa ni mwisho wa maanguko katika maisha yako.
Whatever brought disappointments,
Chochote ambacho Mungu amekusudia,
discouragement,
namna yote ya kukata tamaa, namna ya kushindwa,
and defeat, we are burying them here now.
hiyo tunazika mahali hapa leo.
Look at your life.
Angalia maisha yako.
Pray sincerely.
Omba kwa uaminifu.
God, restore my faith.
Mungu, rejesha imani yangu,
Restore my health.
rejesha afya yangu.
I want to be like Jesus.
Nataka kuwa kama Yesu.
I want to be holy.
Nataka kuwa mtakatifu.
I want to be godly.
Nataka kuwa mtaua.
I want to be compassionate.
Nataka kuwa na huruma.
I want to do your will.
Nataka kuyatenda mapenzi yako.
I want you to fulfill your purpose in my life.
Nataka nikamilishe kusudi lako katika maisha yangu.
Are you praying?
Je, unaomba?
Are you talking to God?
Je, unasema na Mungu
That today will be a day in your life.
ya kwamba leo itakuwa ni siku katika maisha yako,
A day to remember.
siku ya kukumbukwa, siku ya mageuzi,
A day of transformation. A day of reformation.
siku ya mabadiliko, siku ya kurejeshwa.
A day of restoration. That God will wipe away all the things that brought disagreement into our midst.
Na Bwana atafutilia mbali yote ambayo ameleta kutokuelewana katikati yetu, yote yanayotudhoofisha,
All the things that weaken us. The things that make our prayer not to be answered.
mambo yanayozuia maombi yetu yasijibiwe na yanaleta mateso,
And we begin to suffer. The window through which evil spirit and wizard enter our family.
ya kwamba watu ambao wanga na wachawi wanaingia kwenye familia zetu, inakuwaje?
Everything will be settled here today.
Tutamaliza kila kitu hapa leo.
We are now praying, we are fasting, witches are troubling us, wizards are troubling us. It is enough.
Unaomba, unafunga, bado wachawi wanakutesa. Shida ni sisi.
And the unbeliever, they look at us as wretched orphan.
Watu wasioamini wanatuangalia kama yatima wasio na msaada wote, kana kwamba hatuna Mungu.
As if we have no God. And they are asking us, where's your God?
Wanatuuliza, yuko wapi Mungu wako?
Today, today. Today, today.
Leo leo,
Drop them at Calvary.
hebu achana na hayo mambo, yaweke chini kabisa.
We have, whatever the reason of our failure, drop them at Calvary.
Sababu yoyote ile ya kushindwa kwetu iweke chini.
All the shortcoming, all the failure that came
Namna yote ya mapungufu, kushindwa ambako kumekuja katika maisha yetu, tunatubu, tunaachana nayo, tunayakana, tunakataa,
into our life, we repent, we renounce, we reject, and we ask God to heal us.
na tunamwambia Bwana atuponye,
Ask God to restore us.
Bwana aturejeshe,
Ask God to transform us.
Bwana atugeuze,
Ask God to renew us.
Bwana atuhuishe.
That God will renew your family,
Ya kwamba Bwana ataikomboa familia yako, atakomboa afya yako, atayakomboa maisha yako.
renew your health, renew your life. God will make everything new
Na Bwana afanye kila kitu kwa kipya
in your life and in my life today.
katika maisha yako na maisha yangu leo.
A day to remember.
Jambo la kukumbukwa,
A day to remember.
jambo la kukumbukwa.
In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu tunaomba.
We sing, what can wash away my sin?
Tutaimba wimbo unaosema sioshwi dhambi zangu ila damu yake Yesu.
Nothing but the blood of Jesus. What can wash away my sin? Nothing but the blood of Jesus.
Sioshwi dhambi zangu ila damu yake Yesu. Wimbo namba 17.
Sioshwi dhambi zangu bila damu yake Yesu, hapendezewi Mungu bila damu yake Yesu. Hakuna,
Oh, precious is the flow that makes me white as snow.
hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa bila damu yake Yesu.
No other fount I know, nothing but the blood of Jesus. Amen.
Amen.
Father, do a washing, a cleansing,
Baba, osha, safisha,
so that we become new again.
ili tuwe wapya tena.
Renew every one of us.
Muhuishe kila mmoja wetu.
Clothe us like you clothed Adam and Eve
Tuvike kama walivyomvika Adam na Eva,
with holiness and purity,
kwa utakatifu na usafi, kwa upendo mmoja kwa mwingine,
with love one for another, with grace in abundance.
kwa neema tele.
Transform our wives, transform our husbands, transform our children, transform our parents.
Badilisha maisha yetu, badilisha waume zetu, badilisha watoto wetu, badilisha wazazi wetu.
Lord, visit every heart.
Bwana, tembelea kila moyo,
Make us who we ought to be.
tufanye kuwa tunavyopaswa kuwa.
Let your name be glorified in us.
Jina lako litukuzwe ndani yetu.
In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu tunaomba.
Amen.